Mtoto njiti ni yule mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati ambapo umri wa mimba wa mama unakuwa haujatimia wiki 37. Mtoto huyo njiti kwa sababu amezaliwa kabla ya wakati anapitia changamoto mbalimbali kutokana na viungo vyake vya mwili vinakuwa havijakomaa kuweza kukabiliana na maisha ya hapa duniani. Viungo vyake ambavyo vinakuwa havijakomaa ni vyote, ikiwemo ubongo wake unakuwa hujakomaa, mapafu yake hayajakomaa, moyo haujakomaa, utumbo na kila kitu. Hivyo inapelekea kupitia changamoto mbalimbali na kupelekea kulazwa hospitali kwa ajili ya uangalizi maalum. Kutokana na changamoto hizo, watoto wengi wanaozaliwa kabla ya wakati wanakuwa wamelazwa hospitalini kwa muda ambao wakipata hayo matibabu maalum, lakini pia baadaye wanapata nafasi ya kuweza kukaa na mama zao, kitaalam tunaita kangaroo mother care, au mama anakuwa na mtoto wake kifuani, ngozi ya mtoto na ngozi ya mama vinagusana kwa ajili ya kuweza kumpa mtoto joto, kuweza kuongeza mapenzi kati ya mama na mtoto, na hiyo inasaidia ukuaji wake uendelee kwa haraka na pia hata ubongo wake uweze kukua vizuri. Kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikachangia mama huyu kujifungua kabla ya wakati, ambavyo hivyo ni muhimu jamii iweze kuvifahamu ili kuweza kupunguza uzaliwaji wa watoto ambao hawajakomaa. Vitu hivyo ni kama mama kuwa na lishe duni wakati wa ujauzito. Kwa hiyo tunashauri mama yeyote anapojitambua kwamba ni mjamzito aweze kuhakikisha anakula vizuri, anapata milo yote mitatu na milo iliyokuwa kamili. Lakini pia ni vizuri mama mjamzito aweze kuhudhuria kliniki mapema mara tu anapojitambua kuwa ni mjamzito ili aweze kupata matibabu yoyote endapo atagundulika kwamba ana maambukizi katika via vya uzazi au katika njia ya mkojo, au atakapogundulika kwamba presha yake imepanda juu. Kwa hiyo ni vizuri sana mama mjamzito aweze kuhudhuria kliniki mapema na kuweza kufuatilia mahudhurio yote ya kliniki kama atakavyokuwa amepata maelekezo kutoka kwa wataalamu watakao wakuta mahali hapo. Lakini pia vitu vingine vinaweza kuchangia mama kujifungua kabla ya wakati ni kama mama ana ujauzito ambao umebeba mtoto zaidi ya mmoja, kwa wale ambao wanapata mapacha wawili au mapacha watatu, pia hiyo inaweza kapelekea mama kujifungua kabla ya wakati. Na kuna ambao historia, kama mama amejifungua mtoto kabla ya wakati, ana nafasi kubwa zaidi ya kujifungua mtoto wa pili au watatu ambaye pia naye anaweza kazaliwa kabla ya wakati. Hivyo tunapenda kuiasa jamii na kutoa elimu kwa jamii, ni vizuri mama mjamzito aweze kuhudhuria kliniki mapema ili kuweza kupata ushauri utakaomwezesha kujifungua kwa wakati na kujifungua salama. Kumbatio la mzazi ni tiba yenye nguvu. Mweke mtoto njiti kifuani mwa mama mara tu anapozaliwa.